Dada mtu ameamua kumletea mdogo wake maji ili aweze kupooza yale machungu ya kuweza kunusurika kifo. Maana Lili alikuwa anajaribu kujiua na tuliona kwenye episode ya 9 na ya 10 mambo yalivyokuwa. Lakini kwenye hii episode ya 11 kiukweli tunaanzia hapa ambapo dada yake ametoka kumpa maji, ni baada ya jaribio la kifo la Lili mwenyewe, na hii inamsaidia kuweza kuweka moyo wake kidogo uanze kueleelea, kwa sababu kifo kiukweli hakijaribiwi, na ukinusurika kifo mara nyingi watu hawa huwa hawajaribu tena kujiua. Hakuna kitu kigumu kama kuweza kutoa roho yako mwenyewe. Basi dada mtu anaamua kutoka na kumchukua, huyu ni mdogo wake, sijajua kama ni mdogo wake ama ni mtoto wake, maana haijaonyesha moja kwa moja kama ni mtoto wake ama ni mdogo wake kwenye hii movie. Kwa hiyo lakini ni mwanafamilia ambaye kama tuchukulie kama mdogo wake, kwa sababu ni lika la kuwa ni mdogo wake ama mtoto wa huyu dada pia. Wanaamua kuelekea kanisani. Kwenye safari ya kuelekea kanisani walikuwa wakiongea mengi na yalikuwa ni mengi ambayo wanatarajia kuyashuhudia huko kanisani. Lakini wanapofika kanisani, nje ya kanisa tunamuona Jakola yuko na mchungaji, anajibu kuongea naye. Lakini nyumbani Lil naye ambaye amemwacha alikuwa kwenye kumbukizi nzito, kukumbuka mambo yote ambayo waliwahi kuyafanya, mambo ya Kuch Kuch Hota Hai, yale mahaba mazito wakati yake yeye na Jordan. Anakumbuka nyakati zote na anajutia kwa nini ameweza kufanya yale. Yani in short ilikuwa ni nyakati ngumu sana naipitia Lil kutokana na ile hali ya upweke, lakini pia anaamini ana adhabu kubwa sana kwa kuyaondoa maisha ya mpenzi wake asiyekuwa na hatia, kwa kuhisi tu kwamba labda alikuwa anamchiti, lakini alikuwa hajachiti na angempa nafasi ya kuweza kuelezea huenda asingefikia hatua kama hii. Kwa hiyo Lili kwenye hizi nyakati alikuwa ni machozi na yeye, machozi na yeye, majuto alikuwa ni mjukuu tena, kwa sababu tayari Jordan yuko katika hali ya umauti, kitu ambacho hawezi tena kumrejesha wala hawezi tena kufurahia naye yale maisha ambayo waliwahi kufurahi pamoja. Upande wa pili huku kanisani nje, Jakola alikuwa akizungumza na mchungaji, lakini pia yuko na huyu mwanamke ambaye ni Veronica, mama mzazi wa Jordan, wakijaribu kulizungumzia swala zima la namna gani ambavyo wanaweza wakamfanya mazishi ya Jordan. Jakola anamtaka mwanae akamzike mwenyewe, lakini pia hataki mwanae achomwe moto, ambapo Jakola alichokuwa anakisimamia kwamba mwanae hataki kuchomwa moto ni kwa sababu ile jamii ya kina Dayo utamaduni wao huwa wanachoma moto mtu na ni baada ya ramli za mganga, baada ya kutoka ramli kwa kulikuwa na maamuzi yanayotakiwa kufanyika namna gani ambavyo mazishi inabidi yawe, lakini mara nyingi lazima wachome moto mtu, yani kama wanavyofanya Wahindi kwamba mazishi ni kumchoma moto, unabaki majivu, majivu ndio mnaenda kuzika. Tumeelewa vizuri. Kwa hiyo hapa ambacho alikuwa anakilalamikia Jakola, kiamini mwanae hataki kuchoma moto na hawezi kabisa. Lakini katika mazungumzo yao mara ghafla Dayo naye alikuja na kuanza kumwelekeza Jakola kwamba inabidi amsikilize mke wake ambaye ni Veronica, ambaye wewe unaamini wewe huu ni mtoto wako, lakini huu si mtoto wako. Mazungumzo ilikuwa ni kwamba mtoto ni wa Veronica na Veronica ndio anayejua nani baba mzazi wa yule mtoto. Lakini pia kwa wakati huu ilikuwa sio wakati wa kuzungumzia mambo hayo, kwa sababu mama ndo anayejua uchungu wa mwana. Yeye ndo kamtoa tumboni wake, kakaa naye miezi 9, kamlea. Na alikuwa akikaa upande wa Dayo kumtetea Dayo, kwa sababu Dayo ndo aliyehusika kumlea Jordan katika umri wote mpaka miaka 20 nafika. Wamekaa wote pamoja, kafanya majukumu kama baba na alikuwa anampenda sana mwanae. Kwa hakuweza kukaa upande wa Jakola kwa sababu Jakola hakuwahi kuilea ile mimba na alikimbia majukumu kipindi cha ujauzito wa huyo mtoto. Kwa haijulikani kama ujauzito ulikuwa ni wa kwake ama ni wa Dayo, ambaye Dayo ndo kahusika katika malezi yote ya mtoto. Baada ya hapo aliingia kanisani. Walivyoingia kanisani ni baada ya Jakola mwenyewe kusikia kwamba Dayo hatamchoma mtoto na atasikiliza maamuzi ya mke wake anataka kitu gani. Waliendelea kufanya maombolezo, lakini pia ibada ilikuwa ni ndefu kidogo kwa ajili ya kumwaga ndugu Jordan. Watu walilia sana. In short ni kwamba hapa niwape tu kitu kidogo. Katika nyakati kama hizi huwa ni wakati ambao wanandoa wengi huwa wanakosa maamuzi, na ndio maana hata kwenye masuala ya maziko, kama ushaangalia katika maisha yetu ya kila siku, likishakujaga swala la kuzika, kila mtu huwa anavutia upande wake.
Kuna mwingine atakwambia mzee alitaka azikiwe huku, mwingine atakwambia mimi mwanangu anatakiwa kazikiwe upande fulani, kwa sababu upande huu ndipo mizizi yake ilipo, mizizi ya ukoo wake ilipo iko huku. Yaani kila mtu huwa anavutia upande wake ili aweze kuzika mwili wa marehemu, hata kama hakuhusika kwa matibabu muda mwingine, ila atataka mwili ukazikwe upande wake. So umeelewa vizuri. Kwa hiyo katika wakati wa maziko huwa kuna kutokea mambo mengi sana. Ndio maana unakuta muda mwingine marehemu anaenda kuteseka tu duniani, muda huo watu wanaenda kulalamikia mwili, waenda kauzikia huku, mwingine anavutia kauzikia huku, mwingine akazikia huku. Kwa mambo yanakuwa ni mengi, mateso tu, balaa linakuwa kubwa sana hapa duniani. Lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima huwa tunapata tu mwafaka. Mwisho wa siku lazima marehemu azikwe. Na jambo la haraka ambalo huwa inatakiwa lifanyike katika huu ulimwengu ni swala zima la maziko. Maziko hayahitaji muda mrefu, na ndio maana ndugu zetu Waislamu huwa hawahitaji kulaza mwili. Kama mtu amefariki leo asubuhi, mchana mpaka usiku saa 2, saa 3 anakuwa tayari ameshazikwa. Tofauti kidogo na imani zingine kama Wakristo wenyewe wanaweza kubaki kwa muda hata wiki na vitu kama hivyo, lakini wenzetu huwa wanawaisha. Jambo la muhimu ambalo litakuwa lifanyike kwa haraka ni swala zima la maziko. Lakini pia kudokeza katika hii episode ya 11 ambayo ndio episode ya mwisho katika episode ya I mean katika season ya kwanza, maana kuna season ya pili itafuatia. Season ya kwanza ni episode hii ya 11. Na hii episode imekuwa ni ndefu sana, tofauti na zingine zote, sababu walianza wakawa na episode ambazo zilikuwa ni fupi zinakuwa na dakika 12 au 13 au 11, lakini katika episode ya mwisho ya 11 ndio episode pekee ambao wameweza kusikiliza maoni ya wasikilizaji wote na watazamaji wote. So umeelewa vizuri. Kwa hiyo kama ulikuwa hujatazama kuanzia mwanzoni, nimeifanyia recap kuanzia episode ya kwanza na hii ni episode ya mwisho leo tunamaliza hapa. Kwa hiyo unaweza kaingia kwenye account yangu na ukaangalia episode zote za BARALUKO utaziona. Tutakuja kuona hapa Lil naye alikuja kujumuika baada ya kuambiwa yale maneno na dada yake na kuambiwa kwamba usijiue na usifanye ujinga kama huu na inabidi uende ukamzike Jordan. Kwa akawa amekuja kwenye maziko na dakika za jioni kabisa alikuja kwa kunyemelea na akaingia na akaweza kuona mwili wa Jordan wakiwa wanautoa kutoka kanisani, lakini pia na yeye akabidi ajumuike katika kuimbisha nyimbo za kuaga mwili ambazo zinaimbwa kulingana na ile jamii yao Kinadayo. Kwa walikuwa wakiimba Kiruga na kuendelea kumwaga Jordan. Nikukumbushe tu kama hujaweza kusubscribe Kanoni TV, fanya tu leo subscribe, weka upendo wako leo. Ukisubscribe leo maana yake utaendelea kupata taarifa zote kuhusiana na content zote ambazo zinatoka kwenye Kanoni TV, ikiwemo games ambazo tunacheza kila siku live, lakini pia recap za movie kutoka Nigeria, lakini pia tunakusogezea movie zingine ambazo ni za kibongo kama hizi BARALUKO ambazo ni class kabisa. Na usikose kutazama episode za season 2 punde tutakapokuwa imetoka. Asante kwa kunisikiliza.